Enyi watu waja wa Allah, eleweni ya kwamba min ahammi alwajibat aljasima wal amanat alazima, miongoni mwa mambo ya wajibu yaliyo makuu na miongoni mwa amana zilizokuu ambazo ni wajibu kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala azitilie amana hizi, aziweke katika alinaya, azitilie maanani katika maisha yake haya. Abnaa ni watoto wake alioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto ni katika amana. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, ay harisun ala alqiyam biha wa tanfidhiha. Ayuha an-nas ibadallah, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu huyu tunu ya watoto wa kiume na wa kike, aelewe mwanadamu huyu kwamba yupo katika mitihani na ikhtibar kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto ni tunu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allimuhum wa adibuhum, waelimisheni watoto wenu, wafunzeni adabu watoto wenu. Hii ni amana, hili ni jukumu ambalo Rasul alayhi salatu wassalam ja'alahu mutahattima ala al-aba, na nyote nyinyi mtakwenda kuulizwa kwa Allah siku ya Kiyama juu ya wale ambao wamepewa muwachunge. Akasema warajulu ra'i fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, na baba mtu mwanamume mwenye nyumba yake na watoto wake, huyu ni rai, huyu ni mchunga, na atakwenda kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wale ambao amepewa awachunge. Yusikumullah fi auladikum, yusikumullah fi auladikum, anakuhusieni Allah juu ya watoto wenu. Allah anakuhusieni kama alivyowahusia watoto kwa wazazi. Wawasaina al-insana biwalidayhi husna. Mzazi atawekwa kwenye pepo ambayo anaona haikuwa kiwango chake, akauliza nimeipata wapi pepo hii? Ataambiwa kwa sababu ya istighfar ya watoto wako duniani waliokuwa wakikuombea istighfar, walikuwa wakikuombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa pia ni faida yako.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فإن من أهم الواجبات وأعظم الأمانات التي يجب على العبد أن يعتني بها في هذه الحياة أبناءه من حيث توجيههم ونصحهم وإرشادهم. Enyi watu waja wa Allah, eleweni ya kwamba min ahammi alwajibat aljasima wal amanat alazima, miongoni mwa mambo ya wajibu yaliyo makuu Na miongoni mwa amana zilizokuu ambazo ni wajib kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala azitilie amana hizi, aziweke katika al-inaya, azitilie maanani katika maisha yake haya. Abnaa ni watoto wake alioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa namna ya kuwaongoza na kuwaelekeza na kuwanasihi kunako kheri, kwani watoto min jumlati al-amanati al-azima, ni miongoni mwa amana adhim ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amara bihifdhiha wa inayatiha, ameamrisha katika Qur'an, ameamrisha kupitia sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba watu wazihifadhi amana hizi, amana za watoto aliyokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema subhanahu wa ta'ala fi dhikri awsafil mu'minin, katika kutaja wasifu wa waumini, katika kuchunga kwao amana walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu rabbuna jalla fi ulah wa 'azuma fi 'ali samah walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Walladhina hum liamanatihim, na wale ambao katika amana zao walizoaminiwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, wa ahdihim ra'un, ay harisuna ala alqiyam biha wa tanfidhiha, wana hirsi katika amana za Allah subhanahu wa ta'ala allati utuminu alaiha, ambazo wameaminiwa na Allah juu yake, na ahadi zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanachunga katika kuzitekeleza na kuzifanya kwa yale aliyoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto ni katika amana. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, ay harisun ala alqiyam biha wa tanfidhiha. Ayuha an-nas ibadallah, watoto ni amana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Enyi wale ambao mmeamini, msimfanyie khiana Allah, msimfanyie khiana Rasul, msifanyie khiana juu ya amana mlizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa antum ta'lamun, ilhali mnajua ya kwamba mnayoyafanya ni khiana kwa Allah, khiana kwa Rasul, khiana juu ya amana za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu huyu tunu ya watoto wa kiume na wa kike, aelewe mwanadamu huyu kwamba yupo katika mitihani na ikhtibar kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto ni tunu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Rabbuna jalla fi ula, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Anasema Allah subhanahu kwamba ni vyake yeye Allah, vya mbinguni na vya ardhini vipo katika milki yake subhana. Yakhluqu ma yasha, huumba ayatakayo subhanahu wa ta'ala. Yahabu liman yasha'u inatha, humtunukia amtakaye katika waja wake akampa watoto wa kike watupu. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, na humtunukia amtakaye akampa watoto wa kiume watupu. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, Au humchanganyia akampa wa kiume na wa kike. Wayaj'alu man yasha'u aqima, na humjalia Allah amtakaye kwamba ni tasa, mgumba, hazai. Innahu alimun qadir. Hizi ni neema zake subhana. Anakutajia katika hii aya al-imtinan, kwamba yeye amekuneemesha, lakini kadhalik alipokuneemesha kwa neema hizi amekuwajibishia subhana alwajibat walhuquq, wajibat na haki katika watoto aliyokupa Allah. Akakujalia neema yake hii kwako wewe, imma ikageuka kuwa imtihanan wa ikhtibara, ikawa ni mtihani ambao atakwenda kukuadhibu nao kwake yeye siku ya Kiyama. Akasema subhana, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi wale ambao mmeamin, zikingeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokamana na moto, kutokamana na moto. Anasema Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, allimuhum wa adibuhum. Maana ya Allah katika aya hii, uwakinge watu wako, uwakinge watoto wako kutokamana na moto. Allimuhum wa adibuhum, waelimisheni watoto wenu, wafunzeni adabu watoto wenu. Na Rasul alayhi salatu wassalam ikasihi kutoka kwake hadith juu ya kujalia amri hii ni wajib ala al-aba. Hii ni amana, hili ni jukumu ambalo Rasul alayhi salatu wassalam ja'alahu mutahattima ala al-aba. Akasema katika hadith aliyotaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahimahullah, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته. Nyote ni wachunga, kullukum ra', nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, na nyote nyinyi mtakwenda kuulizwa kwa Allah siku ya Kiyama juu ya wale ambao mmepewa muwachunge. Akasema warajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, na baba mtu mwanamume mwenye nyumba yake na watoto wake, huyu ni raa, huyu ni ra'in, huyu ni mchunga, na atakwenda kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wale ambao amepewa awachunge. Ayuha nnasu ibadallah, aliposema haya Rasul alayhi salatu wassalam, kadhalika akabainisha kwamba wewe mzazi una nafasi kubwa juu ya kutengamaa kwa mtoto wako au kufeli kwa mtoto wako. Akasema katika hadith aliyotaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahimahullah, kullu maulud yulad ala al-fitra fa abawah imma yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi, wala hakusema au yuslimanihi, fa inna al-fitra huwa al-islam. Ayuha an-nas ibadallah, anasema Rasul katika haya maneno, kullu mauludin yuladu ala al-fitra, kila azaliwaye, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa katika fitra ya Uislamu. Fa abawahu, wazazi wake wawili, imma yuhawidani, imma wamfanye kuwa ni Yahudi, au yunassiranihi, au wamfanye kuwa ni Mnasara, au yumajisanihi, au wamfanye kuwa ni Mmajusi, katika wale wanaoabudia moto. Wazazi wawili wanamgeuza, wana taathiran balighan ala abnaihim, wana taathira kuu kwa watoto wao katika akida zao na dini zao, mbali na tabia zao na akhlaqi zao. Wazazi wana nafasi hii kubwa juu ya itikadi ya watoto wao, wawafanye kuwa ni Mayahudi, kadhalika juu ya dini za watoto wao. Vipi juu ya tabia na akhlaq? Ikiwa mzazi ana nafasi hii kwa mtoto wake, ayuha nnas, eleweni kwamba mna masulia adhima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah Wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, kama ambavyo tunaona katika Qur'an kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha juu ya watoto kuwatii wazazi wao na kuwafanyia ihsani na wema. Akasema subhanahu wa ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, tumemuhusia mwana Adam kwa wazazi wake wawili awafanyie wema, kama ambavyo amewajibisha taa kwa watoto juu ya wazazi wao, walbirri walihsan ya watoto kwa wazazi wao. Lakini kadhalika subhanahu wa ta'ala amewahusia wazazi juu ya watoto wao masala ya kuwalea na kuwaongoza na kuwaelekeza kunako kheri na taa, kunako kheri na taa. Anasema Rabbuna jalla fi ula, yusikumullah fi auladikum, yusikumullah fi auladikum, anakuhusieni Allah juu ya watoto wenu. Allah anakuhusieni kama alivyowahusia watoto kwa wazazi. Wawasaina al-insana biwalidayhi husna. Akasema subhana, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana. Jukumu la mtoto kwa baba, jukumu la mtoto kwa mama, na kuna jukumu la baba kwa mtoto na mama kwa mtoto. Yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Allah, Allah anakuhusieni kunako watoto wenu juu ya kuwalea malezi yaliyokuwa bora, malezi ambayo ndani yake kuna kheri. Ayuha nasu ibadallah, angalia walipotaja maimam, ametaja al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika jamii yake, akasema ametuhadithia Abdullah ibn Abdurrahman, amesema ametukhabarisha Abul Walid, amesema ametuhadithia Layth ibn Sa'd, amesema amenihadithia Qais ibn al-Hajjaj, wal ma'na wahid, kutoka kwa Hanash as-San'ani, kutoka kwa Ibn Abbas, amesema kuntu khalfa Rasulillah sallallahu alayhi wasallam yawma faqal ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfazillaha yahfazuk. Ayuha an-nas ibadallah, hadha hadithun adhim. Hadha al-hadith yu'tabar min a'zam al-ahadith wa min jawami' kalim an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa min adilla al-inaya bitarbiya awlad. Hii hadith ni katika hadithi adhima, hii hadith ni katika maneno madogo yenye maana pana yaliyomtoka Rasul alayhi salatu wassalam. Hadithi hii ni miongoni mwa dalili ambazo wanazitumia ahlul ilm juu ya jukumu la mzazi kumlea mwanawe vyema. Rasul anamwambia Ibn Abbas, ya ghulam, ya ghulam inni uallimuka kalimat. Angalia nafasi ya mzazi Rasul. Rasul ni mzazi wa wote katika umma huu. Rasul ni mzazi wa wote katika umma huu, kama ambavyo wake zake ni mama wa wote katika umma huu. Wa azwajuhu ummahatuhum. Rasul kama mzazi anamwelekeza mtoto Abdullah ibn Abbas, ambaye kipindi ambacho anamweleza haya bado mdogo Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana, hakika mimi nakufunza wewe maneno, maneno machache yenye maana pana, maneno yenye manufaa. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Nafasi ya mzazi kwenye malezi ya mtoto. Rasul alayhi salatu wassalam alimwona Al-Hasan ibn Ali radiyallahu ta'ala anhuma yuridu an ya'kula tamratan min tamri as-sadaqa, faqala ar-rasul alayhi salatu wassalam kakhin kakhin innaha min as-sadaqa innaha la tahillu lana. Malezi, hamuachi akosee, hamuachi akosee mbele hadhara yake. Anamwona Al-Hasan mtoto wa Ali anataka kuokota tende, aile tende ya sadaka, akamwambia kakhin kakhin, tema, tupa, innaha min as-sadaqa, hii tende hii ni katika sadaka. Sadaka si halali kwetu sisi, si halali sadaka kwa Ali Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya ni malezi kwamba hamuachi mtoto wake akosea, Mbele ya macho yake anamuona anakosea, anamfumbia macho, la, haiwi. Na ndio maana akasema juu ya watoto wetu, wafundisheni swala wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alayha li'ashrin wafarriqu bainahum fil madaji'. Ayuha an-nas ibadallah, na ukisoma katika Qur'an utaona wazazi na watoto jinsi walivyokuwa wakiwapa ihtimam na umuhimu mkubwa wa malezi ya kitauhid. Anasema subhana, am kuntum shuhada idh hadara yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaik Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Anawafunza tauhid. Anasema Allah, je, mlikuwepo? Am kuntum shuhada, mlikuwepo? Idh hadara Yaqub al-maut, pale Yaqub alipojiliwa na umauti mlikuwepo? Idh qala libanihi, aliposema kuambia watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, ni nani ambaye mtamwabudu baada ya kuondoka kwangu? Ana hakiki watabaki katika mazingira gani watoto wangu hawa? Watakuja kuparagana, watakuja kupigana juu ya mirathi, watakuja kufanya kadha wa kadha wa kadha. Ana hakiki tauhid. Wakamwambia tutamwabudu Mola wako, Mola wa wazee wako Ibrahim na Ismail na Ishaq, Mola mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake ni waje kusalimu amri. Anapata qarara ya ain, anapata utulivu wa nafsi, amehakiki vipi atawaacha watoto wake. Mzazi atakiwa awe katika mazingira haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, pale Mola wako alipomtahini Ibrahim kwa kumpa amri akatekeleza aliyoamrishwa na Allah akayatekeleza. Allah akamwambia, inni ja'iluka linnasi imama, nataka nikujalie wewe uwe ni kiongozi wa watu, kiongozi wa watu mwema utakayeigwa kwa wema wako. Akasema wa min dhurriyati, na kizazi changu. Angalia, hakusahau kizazi chake Ibrahim, hakusahau watoto wake Ibrahim. Na bora ya yale ambayo utayaacha ni watoto wako wema, ambao mbali ya kuwa umeondoa dhima kwa Allah, lakini kadhalika watakupa msaada, watakusaidia, ni kheri kwako. Imekuja hadith kwamba anasema Rasuli alayhi salatu wassalam, mzazi atawekwa kwenye pepo ambayo anaona haikuwa kiwango chake, atauliza nimeipata wapi pepo hii? Ataambiwa kwa sababu ya istighfar ya watoto wako duniani waliokuwa wakikuombea istighfar, walikuwa wakikuombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa pia ni faida yako. Watakao watakukumbuka baba yao mama yao, watakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi vile ulivyowalea, vile ulivyowaelekeza. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadith aliyotaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, idha mata ibn Adam inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lahu.